Mchezo wa Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar hapa Chamazi Complex umetamatika. Kulia nipo na Thobias Kifaru, kushoto nipo na Zakazakazi Thabit Zakaria. Hapa tunazungumza mpira tu, tunazungumza michezo tu. Binafsi na bashasha kusikia vile ambavyo watavizungumza. Zaka, nianze na kwako kwa sababu umeshinda bwana.
Asante sana, na sio tu kushinda lakini kuifunga Mtibwa kwa sababu Mtibwa ni timu kubwa sana, ni timu kubwa, na kwa sababu ya matokeo ambayo walikuwa wameyapata kwenye mchezo huu mmoja tofauti, hata mechi zao zote ambazo wamecheza tofauti sana leo. Yaani kama wangecheza hivi tangu mwanzo wasingekuwa na matokeo kama wanayo mpaka sasa. Ni bahati mbaya tu imekuwa wamekutana na sisi nao tulikuwa na matatizo yetu, kwa hiyo ilikuwa lazima tutafute ushindi kwenye mchezo huu, basi matokeo yamekuwa hivyo. Lakini wamecheza game nzuri na wasiwasi sana kama itaweza kunusurika Mtibwa msimu huu kama mwendo utakuwa matokeo yataendelea kwa mabaya namna hii, kwa sababu tutampoteza Thobias Kifaru. Thobias Kifaru ndio afisa habari au tuseme msemaji wa kwanza wa vilabu nchini. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna wasemaji, kulikuwa na makatibu wenezi. Yaani vilabu vilikuwa vina makatibu wenezi. Lakini mapinduzi wakaita Mtibwa na Thobias Kifaru akawa msemaji wa kwanza tangu 99 sio 98 huko tunamsikia kwenye redio anaongea. Kwa hiyo ni kaka yetu mkubwa wote kwenye wote nchi nzima. Tutaanza kumpoteza kaka yetu. Kwa hiyo itakuwa ni balaa kubwa na ni bahati mbaya sana, na tusingependa swala hili litokee kiukweli. Na ningependa kuviomba vilabu vingine ambavyo vitacheza na Mtibwa, jamani hii timu tutakuja kuikosa. Kwa hiyo jitahidini muache pointi 3 na wao wapate wabakie msimu huu.
Lakini Zaka, Tobi yupo hapa, tunaweza kumshauri, tunaweza kuzungumza naye kabla naye haja kujibu kwa sababu najua balaa la Tobi.
Ni kweli Tobi ni mtu mzuri sana kama binadamu. Unajua wakati mwingine huu mpira wetu kwa miaka mingi umekuwa hauna idara ya masoko. Sasa watu wasemaji ndio wamekuwa kama wana play nafasi ya promotion. Sasa inataka watu wenye kuongea maneno mengi sana, na baba yetu ni Kifaru kwenye hilo. Kwa hiyo ni sifa nyingine ambayo tunampa na tunamuomba endelee kubaki kwenye ligi kuu.
Okay. Shikamoo.
Marhaba
Umesikia alichokisema Thabit Zakaria Zaka za kazi?
mdogo wangu, nafurahi kwamba najua ujio uwepo wangu kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa moja kwa moja mimi nimepokea salamu ambazo kwake zimenijenga kwamba mmoja wa wasemaji wa kwanza kabisa kwenye ardhi ya Tanzania, na ndio niliounda usemaji wa usemaji. Baadaye shirikisho la soka likabariki kwa kila klabu iwe na wasemaji. Baadaye namkumbuka hayati mzee wetu Magufuli akaamuru serikali yake awamu ya 5 iwe na wasemaji. Kwangu nilipata faraja kubwa kuona Rais hayati akiniunga mkono kwamba naye anahitaji kuwa na wasemaji. Kwa hiyo nchi nzima sasa imekuwa na wasemaji kila kona, vilabu vya daraja la 4 na wasemaji, daraja la 3, la pili, la kwanza hadi ligi kuu kumekuwa na wasemaji. Lakini nimeacha historia kubwa kwenye ardhi ya Tanzania kwamba kuna jambo hata kama nikiondoka kesho, kuna jambo ambalo nimelifanya kwenye ardhi yetu na litakumbukwa daima katika maisha yangu.
Tunahofia kukukosa Tobias. Una kipi sasa cha kuongea kuhusiana na mwenendo wa timu yako?
Ni kweli tumekuwa na matokeo mabaya toka kuanza kwa msimu wa ligi NBC, mchezo wa 7 huu tukipoteza leo, na sio matokeo mazuri, matokeo ambayo yanaleta simanzi kubwa kwa wadau wa soka nchini Tanzania. Lakini yote kwa yote, mwalimu Joseph Omog anajaribu kuirejesha Mtibwa. Amekuta timu imeshakuwa na kikosi kamili, hakupata muda ule wa kusajili yeye kama yeye mtaalam, kwa amekuta timu tayari imeshasajiliwa na yeye amekuta hii ndio majukumu yake. Nadhani kikubwa dirisha dogo tutampa nguvu tuweze kuona mwalimu anapendekeza nini ili tuwe na kikosi bora. Leo hii nimeona kama tungekuwa na washambuliaji makini kule mbele tungezungumza hadithi nyingine katika mchezo Azam. Tumecheza mpira mzuri sana ambao kama mwanamichezo wa mpira miguu utajua kwamba Mtibwa imecheza kiwango gani dhidi ya Azam. Kwa hiyo naona mwalimu Joseph ana kitu anakitengeneza kinakuja, na anaamini sana vijana. Ukiangalia leo amebadilisha sura akiwatumia sana vijana, na vijana hawajapata uzoefu, lakini wameonyesha utulivu mkubwa. Kwa hiyo naamini kuna jambo atazidi kulitengeneza timu iwe bora. Mimi niseme tu, nafahamu ndugu yangu kaniombea kwamba hata wale ambao wanacheza na Mtibwa waniachie pointi 3. Mimi niseme tu kwamba hii yote imetokana na kutokuwa na uwanja wa nyumbani.
Hicho ndicho kikubwa sana ambacho kimepelekea nisipate matokeo kwenye ligi ambayo inaendelea hivi sasa. Usipokuwa na nyumba baba, maisha hayawi. Kwa hiyo mambo ya kupanga panga, leo tunakwenda kucheza kwa Masau Ruvu tunapigwa, tunakwenda kucheza Uhuru, hatuna ile nyumbani. Ukiwa nyumbani ile hamasa ya mashabiki wa 12 unawakosa. Maka ukienda Mlandizi mkuta Masau atanisaidia kweli, mimi nilinde nitachapa, hakuna kunisaidia kule. Kwa niseme nadhani mpaka Disemba 9 uwanja wetu wa Manungu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo niwaalike sana ndugu zangu wanahabari, mrudi uwanja ule sasa unakamilishwa. Nadhani mpaka Disemba 3-4 nitaalika wanahabari mje mfanye ukaguzi wa uwanja wangu mpya. Uwanja ule ule lakini umeboreshwa, sehemu ile kuta umewekewa tofali, awali kulikuwa na bati. Kwa hiyo mtu atakayekuja nyumbani, naamini wale wadau watakuja kunihamasisha, nitapata nguvu ya kufanya vizuri.
Thabit Zakaria ametambua mchango wako, ameappreciate na kuutukuza kweli kweli. Una kipi cha kumwambia yeye sasa kwenye kazi yake ambayo anaifanya hii akiwa na klabu yake inayotamba ya Azam FC?
Kwanza nafurahi wanaiga utendaji wangu wa kazi, sababu anajaribu kujifunza kwa nini nimekuwa kwenye usemaji toka mwaka 1985 ndio msemaji wa kwanza. Wakati nazungumza hawa sijui walikuwepo duniani. Kwa hiyo wana bahati kufanya kazi nami, na tunapokutana na ndugu yangu mara nyingi sana ananipa faraja kubwa katika maisha. Najua tu kwamba anathamini uwepo wangu na yeye anatamani kujifunza kutoka kwangu kila kitu, anatamani walau tukionana tukae saa moja, kuna jambo ambalo yeye anataka aliibe, sababu mimi inawezekana miaka mingi ambayo nimekaa nina vitu vingi ambavyo navijua. Kwa hiyo nimshukuru sana rafiki yangu, nimpongeze kwa ushindi aliopata, lakini bado ananiombea mazuri. Mimi nitajipanga kuhakikisha nafanya vizuri.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema, ukapumzike sasa mzee, kwa sababu hiyo miaka 80 hata mimi sikuwepo juu.
Mna bahati kubwa kweli kweli. Leo nchi hii ambayo mimi nilikuwa nikifanya kazi na radio bendi 77 zile radio za miti zile, zilikuwa watu vijijini wanafunga beti 10, 15 ili jioni wamsikilize Thobias Kifaru. Kwa nilikuwa mtu wa namna yake kwenye nchi hii, na nafurahi kwamba nyinyi mnanitambua, mnaniunga mkono, nanyi mnatamani kujifunza kwa nini mimi nimedumu. Sijawahi kupewa onyo lolote kwenye shirikisho la soka. Nimetoka na kina Ndolanga, kina nani. Unajua kipindi fulani Ndolanga alitaka anipeleke nje ya Tanzania sababu nimekuwa nikivutia viwanja vinajaa, na sisi tunachangia viwanja kujaa. Vikijaa viwanja ina maana TFF wanapata mapato, wanaendesha chama, lakini sijui kama wao wanatambua kwamba sisi tuna mchango mkubwa kwenye soka ya Tanzania. Tunapozungumza maneno mazuri inamfanya mtu aache hata TV zake aje nyumbani. Kwa hiyo anapokuja anaingiza pesa pale, anapoingiza inafanya uendeshaji wa shirikisho la soka na bodi ya ligi waweze kutanua mambo yao. Sijui kama wanatambua uwepo wetu sisi kama wasemaji wa vilabu. Sisi tunachangia mambo mengi sana kufanya shirikisho wapate mapato mengi yaendeshe ofisi. Sisi tunatakiwa tuthaminiwe vile vile. Wametusahau ndugu zangu. Unajua nimefanya kazi muda mrefu sana na viongozi wa marais wa shirikisho la soka la Tanzania. Nimekuwa nikiwatathmini wanavyofanya majukumu yao. Je, wanatambua au wanajua tu zinapoingia wanakusanya? Lakini sisi ni chachu kubwa. Nimpongeze Jerry Muro, nimefanya naye kazi. Nikimkumbuka msemaji aliyokuwa akisemea Adam Mwaibabile, tulikuwa tunashindana naye marehemu, namkumbuka leo Adam Mwaibabile, namkumbuka wengi ambao wamenitoka lakini kikubwa kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu ananipenda mpaka hivi sasa.
Mimi nataka tupige picha hapa watu wajue kwamba mimi natambua mchango wako.
Mimi
Ngoja nipige tena, watazamaji wanaona kabisa leo napiga picha tena, ni video bwana. Thobias Kifaru, mimi na bahati sana kufanya kazi na wewe.
ndio na mimi nashukuru sababu nafanya kazi na mtoto. Mimi na watoto zaidi ya wewe. Kwa hiyo najisikia faraja kwamba kufanya kazi na wewe unastahili kufanya kazi na mimi.
Ndio.
Utafanya kazi na nani kama mimi nisipokuunga mkono? Maki wewe kazi yako inatakiwa mimi Jali, sababu wewe una vitu unavitafuta ili jamii iweze kuvielewa vitu gani ambavyo vipo. Mimi nikikufanyia kitu mbaya mdogo wangu, mwanangu, wewe utaniona mtu wa busara. Mimi natakiwa nikujaze ili nawe wewe kwenye shughuli zako uonekane bora.
Nijaze baba, nijaze.
Asante.
Usiku mwema, nashukuru.
Asante, asante.
Nashukuru sana. Alikuwa ni Thobias Kifaru ambaye nimezungumza naye akiwa na Thabit Zakaria Zakazakazi. Kile ambacho tumekizungumza na imani kimeweka manufaa kwako kwa sababu historia imejieleza hapa hapa. Hapa ni Chamazi Complex. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Tupate matangazo kutoka kwa wadhamini kisha nikuage mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow.